Kwa majina naitwa Jafar Mohamed Mwanyemba, ni mchezaji wa zamani wa Fountain Gate Sport Academy, na kwa sasa Fountain Gate walifanya mimi mpaka nikapata opportunity ya kwenda kucheza nje ya bara la Tanzania. Kwa hiyo mimi najivunia Fountain Gate, ni mchango mzuri kwangu mpaka mimi hapa nilipofikia sasa hivi.
Sawa, upo nchi gani na ni nini ambacho kinafanyika huko?
Kwa sasa nipo nchini Mali ndo naendeleza kipaji changu cha mpira. Kama alivyoelezea meneja wangu kwamba kule tupo chini ya kampuni moja inayoendesha mpira inaitwa Republic Sport, kwamba hiyo Sport Republic wana matawi yao ambayo wanapeleka vijana ambao wanafanya vizuri. Na timu moja inaitwa Southampton ipo pale England, kuna timu nyingine ipo Göztepe inatokea Uturuki, na kuna meneja alisahau timu zipo, wana timu nne. Kuna nyingine ipo Valencia, inaitwa Valencia inatokea Ufaransa, kuna nyingine inaitwa AFK inatokea Switzerland. Ndio timu hizo nne ambazo hapo wanaubia na hiyo timu. Kwa hiyo pale mahali tupo kwa sababu umetuweka, wanatuandaa kutuivisha ili tukishafika katika level ambayo sisi tunazopaswa kwenda kwenye timu zao tunaweza tukaenda. Na pia kila siku zinapozidi kwenda tumekaa katika kituo, lakini bado naendelea kuchuja watu kwamba jinsi wanavyo perform ndio jinsi wanavyozidi kujipa nafasi ya kubaki pale. Usipo perform vizuri basi unakuwa sio mmoja pale katika maendeleo yao ambao wanataka yaweje vipi.
Sawa, labda mpaka kwa sasa mpo wachezaji wangapi ambao mpo kwenye mchujo mnaendelea?
Kwa sasa tumebaki wachezaji kama foreigners. Nikisema foreigners ni kama yani watu wanatokea mabara tofauti tofauti, tofauti na pale pale Mali kwao. Tumebakia kama 16, ambao 16 nikitoa watatu hapo, watatu ni kama watoto wadogo wadogo, yani umri wa miaka 18 wadogo. Ila tulibakia kidogo kuanzia miaka 16 kupanda juu. Kwa hiyo ni kama 13 tuliobaki ambao tunaweza tukajielewa. Ila wengi wao ni pale pale nchini kwao Mali ndio wamebaki. Kwa hiyo tumepata wasaa kupewa likizo kuja kusalimia ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu. Tumepewa almost like 2 weeks. Yeah.
Hali ikoje?
Hali ni nzuri, sio sana kwa sababu kuadapt mazingira ilikuwa ni ngumu kwanza, kuadapt mazingira ya kule na mpira wao kule, kwa sababu ni tofauti na mpira wa huku. Mpira wao kidogo ni wa kasi, yani mpira tofauti ni Tanzania nilivyokuwa nacheza na kule nilivyoenda kucheza ni tofauti, kwa sababu nimeenda kule mpira ni wa haraka sana, wanacheza kwa haraka sana kuliko na Tanzania. Alafu pia watu wapambanaji, yani kuzidi maelezo, yani kwamba huku tunacheza mpira ndio tunapambana, lakini nilipoenda kule ni tofauti kabisa na upambanaji ndio wanaonesha huku na kule. Kwa hiyo inabidi kule naongeza nguvu ya ziada ili niweze kuwafikia wale ambao wanacheza vile. Kwa hiyo ndio ilikuwa ngumu kwangu mimi kwanza kuadapt yale mazingira hapa.
Sawa, ni mchezaji una umri gani na unacheza namba ngapi?
Kwa sasa ni miaka 16.
Unacheza namba ngapi?
Nacheza ball midfielder, namba 8, namba 10, namba 6. Fursa naiona kwa sababu ukija kuangalia fursa huwezi kupata tu utoke hapo uende Man City. Unaanza kwanza chini, professional ya chini ndio unapanda juu. Kwa hiyo Mungu akijalia nitaanza chini kwenye timu zao, kama nitapata nafasi nitaingia, alafu nitapambana ndio nitaanza kupanda juu juu mpaka huko kwenye hizo vilabu vingine ambavyo mimi natamani kwenda kuchezea. Sababu kule ni tofauti kidogo na huku. Kule wamewekeza, ni wanaamini vijana kwanza, watoto. Ukija kuangalia ni kituo kikubwa, kuna hadi watoto wadogo kabisa miaka 11, miaka 9, miaka 8. Kwa hiyo pale wanasoma kabisa shule, wanaingia darasani na mpira wanaendeleza. Kwa hiyo na kwetu pia kifanya kama hivyo pia naamini tutakuwa na vipaji vingi vya vijana, kwa sababu kule wanaamini vijana wengi. Na kuja kuangalia vijana wengi wanatoka kule West Africa, achana huku kwetu West vijana wengi wanafanikiwa. Kwa sababu gani? Wanaanziwa kuwekezwa wakiwa wadogo.